Watanzania, sijawahi kuwaomba jambo, lakini hapa naomba niwaombe. Nipo chini ya miguu yenu kwa sababu hata mwenyewe pia lipo nje ya uwezo wangu, siliwezi tena. Guys, naomba yani kwa wakati huu tu tuoneshe kwamba wale wanaojifanya wapo juu ya sheria kwamba na sisi Watanzania tukiamua tunaweza. Na waombeni Watanzania, yeyote atakayesikia hii video, yeyote ambaye atakaiona achukue ashare au aposti kwenye peji yake. Guys, tunahitaji msaada wenu. Jamani, tunahitaji msaada wenu. Kuna binti mwenye umri wa miaka 24 anahitaji haki ya mtoto wake wa kiume aliyenyongwa. Guys, haki haijatendeka na yeye anahitaji haki ya mtoto wake. Na waombeni Watanzania, ni kweli tumepuuzia kwa mambo mengi, ni kweli hapo mengi yametokea hapa Tanzania tumeyafumbia macho, lakini katika hili naomba please over please tumsaidie huyo binti kwa mawazo. Wewe toa wazo lako kwenye comment huko, au ukitaka nifate inbox niambie afanye nini au unamsaidiaje, kama ni pesa, yani ili mradi tu haki ya mtoto wake aliyenyongwa ipatikanikane. Guys, anasema kwamba alikuwa na mtoto wake wa kiume alikuwa anakaa kwa bibi yake Tukuyu. Anakuambia ghafla akapigiwa simu na bamdogo wake. Huyo bamdogo wake ni bamdogo wa yule mwanaume aliyezaa naye. Akasema nimeamua kwenda kumchukua mtoto kwa mama kwa sababu alikuwa anasumbua shule. Akamwambia lakini mbona hamjanipa taarifa, hamjaniambia? Akasema ulikuwa upatikaniki kwa sababu huko mtandao unasumbua, tumekupigia ulikuwa hujapatikana, kwa hiyo sisi tulienda pale tumemchukua mtoto tupo naye huko. Akasema sawa basi mtanielekeza ni wapi nije nipaone alafu nijue mtoto yupo kwenye hali gani. Akasema sawa. Akasema alivyomwelekeza, kuna siku akafunga safari akafika hadi pale ambapo mtoto anaishi. Akasema kufika pale akaona mtoto anaishi vizuri, yupo salama na ni mazingira mazuri. Akasema it's okay, sawa. Akawa amerudi nyumbani. Ikawa kila likizo anakwenda kumchukua mtoto, anaenda naye Chunya. Huyo binti kwao ni Chunya. Anaenda naye Chunya, likizo ikisha mtoto anarudi tena shuleni. Sasa anasema siku moja ilikuwa ni jioni, kapigiwa simu kwamba wewe mtoto huku anaumwa, mtoto amezidiwa, anaumwa sana, tumbo linamuuma, tunaomba uje. Akasema anaumwa, mmempeleka hospitalini? Akasema tumempeleka hospitalini, tumbo linamuuma sana, analalamika kutoka asubuhi. Akasema sawa. Akakata simu. Alivyokata simu ilikuwa ni jioni. Akasema huku niliko kusema asubuhi nitatoa pesa ndio niende nikapande gari ni uongo. Nikatoe pesa jioni hii hapa ili asubuhi mimi niwe nifanye nini? Nipande tu gari. Akasema wakati upo njiani anaelekea kwenda kutoa pesa, akasema akapigiwa na namba ile ile ambayo ilimpigia mwanzoni. Akasema huku mtoto hatuwezi kukudanganya tena, mtoto amejinyonga, hajafa, aumwi tumbo kama tulivyokuambia, ila mtoto amejinyonga. Akasema amejinyonga, amejinyongaje nyongaje na kajinyongea wapi? Amejinyongea chumbani kwake. Akasema mimi nilipofika hapo chumbani kwake ni kwamba godoro lipo chini, halipo hata juu ya kitanda na kitanda hakipo. Hakuna pipa, hakuna ngazi, hakuna kitu chochote kile ambacho kitamsapoti mtoto mdogo kama huyu hapo aende akahurushe kamba huko juu ya dari alafu akajinyonga yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mtoto mniambie akasema ndio hivyo, mimi nimeshakwambia mtoto amejinyonga, amekufa bwana. Fanya mpango tu uje. Akasema ile pressure kama mama akawa amezimia. Baada ya kuzimia, baada ya muda akaja kuzinduka, yupo nyumbani kwao. Sasa wamemokota kumokota, wamempeleka kwao. Alivyofika pale pao akaanza kupiga kelele, jamani mimi mtoto wangu eti amejinyonga amekufa, mtoto wangu amejinyonga amekufa. Baada hapo akasema lakini tayari imeshakuwa ni usiku, kama nivyo tuangalie kwamba kesho asubuhi ndio tuende, saizi ni usiku. Basi akawa anang'ana kwamba aende huo usiku, akamwambia hapana, tutaondoka asubuhi, umeshakuwa usiku, magari tutapata wapi? Akasema sawa. Asubuhi ilipofika anakuambia amejiandaa, wapo kwenye gari, wapo njiani, anapigiwa simu. Sisi tunataka tumzike mtoto kwa sababu mapolisi wametupa ruhusa tumzike mtoto, mwili wake unaharibika. Akasema mnamzika mtoto na mimi sipo, mnamzikaje zikeje? Akasema mimi sikutaka kuongea mengi, nilichoambia nikamwambia mzikeni, lakini nikija mtamfufua mwanangu. Wakasema sawa, akawa amekata simu. Baada ya muda tena wakampigia, akasema basi fanya haraka, tunakusubiri tuje tumzike mtoto. Akasema sawa. Kweli akawa amefunga safari hadi sehemu ambayo msiba upo. Anasema kufika pale kumwangalia hivi mtoto wake, hali aliyomkuta nayo mtoto wake, alizimia. Baada ya kuzinduka akajikuta ndio wako kwenye process za kumzika mtoto wake. Basi wakawa wamemzika pale mtoto wake. Sasa anasikia mali wale hawakulipa. Kama hawakulipa mali, na maana wale hawawezi kukaa pale msibani kwa mila za sisi huku Mbeya ndio tuko hivyo. Ikabidi na yeye abebe msiba wake aupeleke Chunya, na wale kule wabaki na msiba wao. Anakuambia baada ya muda, baada ya kufika kule Chunya, ikabidi Ba mdogo wake akampigia simu kama kumjulia hali, unaendeleaje? Akasema mimi naendelea vizuri. Akasema ba mdogo, samani, naomba nikuulize, mimi kijana wangu mnasema kwamba alijinyonga, lakini sehemu yenye amejinyongea na yeye mbona ni mbali sana, kwani imetokea nini? Amepandia kitu gani? Kwa akasema mimi naomba tu nikwambie ukweli, mtoto huyu inavyoonekana hajajinyonga, ila amenyongwa na mtu, lakini polisi walivyokuja wakapima akasema mtoto amenyongwa, alafu pia amepigwa sana, mwili wake yani umepigwa kiasi cha kwamba yani amepigwa vibaya sana. Akasema nani aliyefanya? Akasema sijui, lakini polisi tulivyoenda pale wamembakiza mke wangu kituoni, wanasema kwamba ni yeye aliyefanya hivyo, lakini ukianza kuangalia ni kama kweli amefanya hivyo. Kwa sababu hata nikijaribu kumuuliza huyu mtoto wake anasema ni kweli mama alikuwa anampiga, ila tu yeye alichokifanya akachukua mkanda wa begi akamweka shingoni hapo, afu akaning'iniza kwenye kitasa ionekane kama mtoto alikuwa amejinyonga. Akasema ehe, polisi. Akasema hivi mke wangu mimi yuko polisi, kwa tutakuwa tunawasiliana. Akasema sawa. Akasema baada ya muda tena akaja kumpigia, kwani uko unaendeleaje? Bado yuko polisi, ndio tunahangaikia hapa mambo mengine, kwa hiyo tutajua kama kweli amefanya hivyo au kuna kitu kingine, lakini inavyoonyesha ni yeye mwenyewe. Akasema sawa. Akasema baada ya muda kesho yake akawa anampigia simu mjomba wake hapo case, huyo ba mdogo wa mwanaume wake sasa, hapo case simu. Anapiga hapo case simu, anapiga hapo case simu, akatumia namba nyingine kumpigia, akapokea. Akasema ba mdogo, kama unaona kazi mimi kuwasiliana na wewe, naomba uniambie kesi ipo kituo gani, mmeipeleka kituo gani, mimi niende nifuatilie kesi ya mwanangu, naona kama hautaki kupokea simu. Haya mambo yanashughulika, kwanza mke wangu ameshatoka, wanaendelea na uchunguzi. Akasema na kwa nini wamzike mtoto mapema vile badala ya kwanza na uchunguzi? Mtoto kama wenyewe polisi waliona kabisa kwamba mtoto amenyongwa, kama polisi waliona kabisa kwamba mtoto amepigwa, kwa nini waruhusu wazike mwili haraka sana? Kwani mochwari hazipo? Kwa nini wasimpeleke mtoto mochwari waendelee na uchunguzi? Imekweje kweje na nani amehusika na kwa nini mumzike haraka haraka vile? Kuna shida gani? Basi naomba uniambie kesi penye ipo, mimi niifuatilie. Akasema kwamba nasikia, akamwambia mimi wewe usinipangie hivyo kwa sababu mke wangu amelala kule polisi na ameshatoka hivyo, wanaendelea na uchunguzi, wewe acha tu kesi iendelee. Akasema akakata simu. Akasema kila alikuwa akimpigia hapokei, akitumia namba ngeni akijua kama ni yeye anamkatia simu. Akasema hapa nimekaa, ila baada ya muda nikaja kupigiwa simu. Alisema alipigiwa simu, sijui aliandikiwa message hapo nimesahau, ila kama nikupigiwa simu au kuandikiwa message. Akasema yule mtu alimwambia kwamba tena ukiendelea kufuatilia kesi ya mtoto wako na wewe utapotea kama mtoto wake alivyopotea. Usije ukacheza na nguvu ya pesa hata kidogo. Hayo mambo achana nayo. Usije ukajaribu kufuatilia na mwenyewe utapotea. Hii ni nguvu ya pesa. Afungwe mtu inafungwa pesa. Sijui. Akasema akaongea maneno mengi ya tambo, aisee nijisikia vibaya. Akasema dada, mimi ni maskini. Na unajua kabisa saa hizi polisi zetu sisi bila pesa hamna kitu, au sikilizwi. Sielewi nifanye nini, nabaki nalia muda wote. Nabaki nahangaika. Basi nimefungua di account TikTok, nitafute namna naweza kusaidiwa. Anatumia Mrs Joshua, sio Joshua, Joshua, Mrs Joshua. Anasema kwamba na post humu mtoto nalalamika, naulizwa tu, nahitaji msaada, nipazieni sauti nipate haki ya mtoto wangu. Watanzania tunaomba kama kuna namna tunaweza kumsaidia huyu binti, tunaomba tumsaidie. Jamani, tunahitaji msaada wa huyu binti. Hapo Chunya mimi kumfikia ni dakika moja tu. Naombeni tufanye ushirikiano, tumsaidie huyu binti. Nendeni kwenye akaunti yake, anatumia Mrs Joshua, muende mkamsikilize pia. Guys, please over please, tumsaidie. Tuwaoneshe wale wanaojifanya wako juu ya sheria kwamba hakuna mtu anayeweza kuwa juu ya sheria. Hata yule aliyetengeneza sheria pia yupo chini ya sheria. Naomba tumsaidie, inatosha. Kwa nini Tanzania tunakuwa tunaonewa? Vijana wanakufa, wananyongwa, wanauawa, lakini tupo kimya, hatupazi sauti. Shida ni nini? Tunahitaji kupaza sauti ili tukomeshe wale wanaofanya vitendo vya kigaidi kama hivi hapa. Kwa nini tukae kimya? Watanzania tunahitaji msaada, tunaomba tumsaidie huyu binti. Ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 24, anahitaji msaada. Please, naombeni guys, tumsaidie huyu binti, tumsaidie. Hope mmenielewa. Naombeni komenti zenu hapa, tumsaidie kwa namna gani. Pia wakunifuata inbox wanifuata, lakini baadaye nitakuwa live kwa ajili ya hili jambo. Tulizungumzie hili jambo, tuone namna gani ya kumsaidia huyu mtoto. Naombeni, naombeni sana sana kupita maelezo mno. Sijui mtakuwa mmenielewa.
Sijui sijaeleweka, hata sielewi niseme lugha gani.